Yop, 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 acha niwaambie mapya tena mazuri hapa kwetu Luvungi ni vitu ambavyo viko incollable, incassable, immesurable, incognable. Nakwambia siku hiyo itakuwa kivumbi na jasho, itakuwa kivumbi kuruka. Nakwambia itakuwa le 30 juin, journée Indépendance, kuya uone kisi watoto wenu bata imba pale vile. Je te dis la vérité, nous étions sûrs que bitu bitakuwa paka night mpaka majogo mpaka kesho. Yop yop yo, this is Mjukuu Mwana Mbamba 2000 francs unaingia kwenye mjengo Espace La Grace. Bye.
Mtazamaji wa Itara TV online, mara nyingine tena nakutana na mkali wa interview Judicael Kabulo Maestro bana, na ni kipindi RGT ama Ruzizi Got Talent, na leo hii basi tunakuwa na msanii ni MC msanii na ni mkali wa mambo sana eh. Na kwa sasa ndani ya Plaine de la Ruzizi yote anaendelea kufanya mambos, vitukos, mambo mazuri sana kwenye tamasha mbalimbali akiwa anafanya animation nzuri sana. Mambo vipi bro?
Mambo sawa mwalili, kwema kabisa.
Ni sawa? Na kona leo unakutana na watu wa Itara TV online, mambo kwanza unajisikiaje?
Kwanza hapa barida kabisa, najisikia raha tena sana kwa kukutana na Itara TV online.
Yeah.
Kwa kuwa haijawahi kutokea mimi kukutana na TV kama na hii toka nianze usta, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa bado leo nakutana nayo kabisa.
Aya, tungetaka tujue mashabiki, mafans wa Itara TV online wanataka wajue kwanza kwa majina wewe ni nani? Maana mimi nimesema tu MC lakini hawajua jina ni nani. Jina MC ni nani?
Kwa majina wananiita Brighton Mjukuu Mwana Mbamba Du. Mimi ni msanii kabisa, nafanya mziki, nafanya animation, nafanya sinema, comedy, vyote nafanya. Sasa kwa leo ndo nimekutana na Itara TV online, ikasema kuwa hacha tufanye kipindi kama na hiki, na kabisa najisikia barida.
Ya wapendwa watazamaji, ni kwamba tunakuwa na Brighton Mjukuu ambaye ni MC mkubwa sana, anafanya animation kwenye tamasha mbalimbali, harusi, mashow za wasanii kadhalika. Ni kwamba katika siku ya tuna mengi tutazungumza naye kuhusu tamasha ambayo inaandaliwa tariki 30 ama le 30 juin ambayo ni siku ya uhuru ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose like video hii, pia kusubscribe channel YouTube yetu Itara TV na kutembelea platform zote za digital ambapo Itara TV inakuwa ikitumika. Bwana Brighton Mjukuu, tunakuwa nawe katika siku ya leo na watu wanasubiria mengi kutoka kwako. Na nini ambacho umetayarisha zaidi kuhusu tamasha ambayo itafanyika le 30 juin?
Asante tena kwa kuwa unajua wanasema wahenga kuliko mazuri mabaya yakosi, na pale palipo mabaya mazuri waga inakuwa hapo. Siku ya le 30 juin itakuwa manake kivumbi na jasho, niambie mafanzi. Itakuwa kivumbi na jasho kwa kuwa tumeandaa kitu ambacho ni special sana hapa kwetu Luvungi. Ni siku ya uhuru kwanza, Wakongomani tujue. Ile siku ambayo atakosea kidogo ni saa 2 anafika, lakini muda ile ya saa 8 kamili naomba wafike, tunawatayarishia kitu kizuri, tena ni kitu kizito kabisa.
Wewe kama vile MC, matayarisho yako iko vipi? Sababu ile siku ni kuongea, ni kutumikisha mic mpaka pumzi, ni pumzi kutumikisha. Sasa tujue kama MC unaandaa vichekesho gani ama animation gani nzuri hiyo siku?
Unajua wanasemaga siku zote sadiki kwa Toma, uje ujionee. Ule ambaye anataka kuona vituko Mjukuu Mwana Mbamba gisi anavyoongea, gisi anavyo perform pale stejini, akuje siku ya tariki 30 pale kwenye mjengo wa Espace La Grace.
Na vipi kuhusu matayarisho ya show yenyewe ambayo imetayarishwa na manager Tembie?
Matayarisho iko barida kabisa kwa sababu tumejipanga kiivo. Tumepanga kile ambacho kitawezekana, kisichowezekana basi tunakitupa pembeni. Najua siku hiyo itakuwa siku ya shamra, itakuwa kivumbi na jasho kabisa. Ndio maana naambia mafanzi waje kwa wingi sana, kwa sababu hiyo siku itakuwa ni hatari, ni wakali wa rap na wakali wa R&B
Bwana, nakwambia ni Dax Msafi, ukiwa huko Zambia ukitufuata saizi, unaitwa nani pale, Tito OG na wengine kadhalika, watoto wa nyumbani, anakiona Amani Rutaka.
kabisa.
Mkiendelea kufuata Itara TV online, huyu tuko na MC anaitwa Brighton Mjukuu ambaye ndiye atakuwa kabisa MC kwenye show hiyo ambayo inaandaliwa na manager Tembie ama BML Music Band.
Yo, yo, yo. Yeah. Music band.
Naamini kwa kila kitu kitakuwa vizuri sana. Hasa zaidi haitu manager Tembie amekualika kama MC katika show hiyo.
Unajua hapa juzi juzi natoka da. Nilikuwa da. Kuna vitu ambavyo fulani fulani kwenda fanya formation cool. Najua iliwezekana.
Ikawezekana akanipigia simu akaniambia, unajua kuwa siku ya uhuru nataka kufika. Nikamwambia ah, mzee nakuja.
Yeah.
Unaona? Nikamwambia mzee nakuja kwa sababu ana vijipesa vyake, nikasema acha tu nifike mara moja. Nilipanda nikaingia nani Buja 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 mpaka hapa Kongo. Mpaka tunajikuta mu Groupement Itara Luvungi. Sasa nikasema kuwa hivi ananipigia simu manake anakubali kipaji changu kwa kuwa naweza.
Yeah.
Ingelikuwa anajua sina kipaji hangenialika, lakini akasema huyu jamaa anajua na nafanya vituko kwenye show, kwenye sijui kwenye harusi, kwenye happy birthday, vile vyote nafanya kabisa, nachanganya ndio.
Yaani kuna kitita cha pesa ambacho amekupatia ili kwamba uweze kuwa MC kwenye show ya Indépendance.
Unajua siku zote wanasema na hata Warundi wanasema maheri mbele, eh? Mane mane.
Amahera mbere.
No.
Aya, na ni show ambayo inatayarishwa kwa ajili ya msanii ambaye ni siku hizi anakuja kuja, ni msanii Bimson, mkali wa vina hivyo.
Bimson le roi du rap, Code ya Mboka.
Vipi kama wewe kama MC unaonaje je hata kuangusha yule msanii
Ule msanii kwanza big up, nampa big up sana. Ule msanii nimesikia kwa mziki wake hapa natoka da. Nimesikia mziki wake asemi kama toa mapepo, toa mapepo.
Toma Pepo?
Ile mziki ilinipa sana stress sana. Ilinipa stress kabisa.
Yeah.
Nilifuatilia nikafikiria kuwa ni Red ameimba.
Okay.
Kuja kutizama vizuri msanii hapa kwetu, kumbe nyumbani tuna vipaji. Tuna vipaji.
Aya basi, hello mafans, tuna Brighton Mjukuu ambaye ni MC kwenye show ya Le 30.
Yo yo yo.
Yaani mnaalikwa nyote kufika Le 30 kunako mjengo wa Espace La Grace hapo Itara kwa ajili ya kuangalia show inayoandaliwa na manager Tembie ama wa timu ama lebo ya BMR Music Band ambapo msanii Bimson mkali wa vina ni Kode Amboka.
Vina wakina Kakafati,
Na mimi wasanii ambao wamealikwa kuna Fat K, Beauty Rapper, Big Jack, eh?
Beauty Rapper na Big Jack, ya Big Snake huyu anajiita Roho Mbaya.
Yeah. Okay.
Kuna wengine Dan Van toka sehemu za Bwegera atakuwepo na kina anaitwa nani huyu Scofero Music.
Scofa Music.
Haya tumemwalika pale, tumemwalika.
Hello mafans, ni kwamba kufikia hapa mimi sina la ziada, ilikuwa tu ni kuambia kuhusu kipaji ambacho tunakuwa naye ama mtoto wa nyumbani anakuwa nayo kwenye kipindi chetu cha Ruzizi Got Talent ama RGT, ambapo tunazungumza vipaji tu vya Plaine de la Ruzizi. Eh bwana, unapatikana South Africa. Nyote ambao mnaendelea kutukopa sikio saa hizi, tunawatakia pia usiku njema ya uhuru wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tunamwona Claude Lome anasemaje, big up sana mzee wa kazi na wengine kadhalika. Tumshukuru pia producer Track ambao anaendelea pia kufanya kazi hapa vizuri Luvungi.
Ya producer track ndio kabisa.
Tushukuru pia kamati nzima ya Luva Unit Art ambapo tunamwona President Chris Kiza Amisi na conseiller Christian Babaro ambaye ni chef de groupement, na tunampigia pia saluti.
Ndio.
Neno la mwisho Bwana Brighton Mjukuu kwa mashabiki.
Asante sana. Neno la mwisho nitaambia mafani. Najua kiingilio tukutia, tulizia tu ni mchango kwa sababu msanii akitoka kwenye concert auze hata mavazi kidogo aonekane kama ni msanii, kwa sababu hapa kwetu mziki haujaanza kulipa.
Yeah. UK.
Unaona? Acha niwaambie kuwa kiingilio tu ni 2000 ama mchango wako tu 2000 yako. Tunakuambia mje kwa wingi sana. Tuna vingi vya kuambia sana, muje kwa wingi sana.
Big up sana bana, follow our channel YouTube Itara TV online, Facebook Itara TV online page yetu, ambapo utakuta mambo mengi sana kuhusu mziki wa Luvungi na Plaine de la Ruzizi yote kwa ujumla.
Yop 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 yop.
Mimi niita tu JD Kabulo Maestro, nilikuwa naye bwana MC Brighton Simba.
Mjukuu mwana mbamba do. Simba.
Eh bwana, ciao ciao, kwa heri.
Big up.